Wakiwafuata walivuka salama salama. Huyu Mungu hajawahi shindwa. Bwana aliweka moto mbele yao usiku, mchana alitanda wingu juu yao. Huyu Yesu hajawahi shindwa. Bwana aliweka moto mbele yao usiku, mchana alitanda wingu juu yao. Huyu Yesu hajawahi shindwa.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Simba wa Yuda, mtetezi wetu, Mungu mwenye nguvu. Huyu Yesu, huyu Yesu hajawahi.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Pengine wewe umekata tamaa mpendwa, mapito yako yamekuwa mengi, biashara yako haiendelei, hata kazini kwako maadui ni wengi, mahusiano yako hayaeleweki. Na kusihi mtazame Yesu, kumbuka Yesu wetu anafanya njia pasipo na njia. Yeye halali hasinzii, futa machozi, hajawahi shindwa. Kumbuka Yesu wetu anafanya njia pasipo na njia. Yeye halali hasinzii, futa machozi, hajawahi shindwa.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Ni tabibu wa kweli, ni jemadari wa vita, hajawahi. Huyu Yesu, huyu Yesu hajawahi, hajawahi.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Kwenye magonjwa, kwenye shida, hajawahi, hajawahi.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Huyu Yesu, huyu Yesu hajawahi shindwa, hajawahi shindwa.
Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa na jambo lolote.
Haleluya.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, imempendeza Bwana kwamba tukutane tena siku ya leo katika kipindi hiki kizuri ambacho tunakiita Married Women. Katika kipindi hiki ambacho tumekiita Married Women, mada kuu au somo kuu ni mwanamke ni nani? Katika vipindi ambavyo vimepita tumemwona mwanamke kwamba mwanamke si jiko, mwanamke ni chombo, tena chombo cha thamani. Na tukaona baadhi ya maandiko ambayo ninaamini kabisa kwa wewe mtazamaji na msikilizaji, wewe mama, ninaamini kwamba masomo haya yamekusaidia katika maisha yako ya ndoa. Kama nilivyosema ya kwamba kitakuwa ni kipindi endelevu kulingana na jinsi Bwana atakavyotujalia, basi leo tena Bwana ametujalia kwa namna nyingine. Kwa wakati huu kabla sijaanza, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako. Niko mahali hapa Bwana, katika madhabahu hii Bwana ambao umechagua wewe mwenyewe. Niko hapa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kuwahudumia wakina mama, hata na mabinti, hata kila mmoja ambaye anatazama kipindi hiki. Neema yako endelee kuwa pamoja nami, endelee kuwa pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina lako unitumie tena kwa siku ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mpendo wangu mtazamaji, Kwa neema ya Mungu ambayo iko juu yako na pia iko juu yangu, niko mahali hapa nikilileta neno la Mungu kwako, nikileta habari njema, ni kwa sababu tu ya neema yake Mungu. Mimi ni nani? Kwa siku ya leo tena namshukuru Mungu kwa sababu somo hili linaendelea. Tunaendelea tena kujifunza kwa habari ya chombo. Na leo nataka tuzungumzie chombo cha thamani ambacho pia kimeandikwa katika Timotheo, yule Timotheo wa pili sura ya 2 mstari ule 20, chombo ambacho ni chombo cha dhahabu. Hebu tusome maandiko tuone Mungu anamtazamaje mwanamke? Mungu anamuonaje mwanamke? Niseme tu kwamba Mungu anakuonaje wewe mwanamke, na pia Mungu ananionaje mimi mwanamke. Kama nitajiweka kuwa chombo cha thamani, hakika lazima nitapata heshima, kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba nikijiweka katika hali ya kuwa chombo cha thamani, Mungu ataniheshimu. Lakini sio Mungu tu, lakini pia mume wangu ataniheshimu. Lakini si mume wangu tu, pia hata watoto wangu wataniheshimu, hata majirani wataniheshimu, jamii itaniheshimu, hata pia kanisani kwangu wataniheshimu. Na pia wewe mtazamaji na msikilizaji, kama utajiweka katika hali ya kuwa chombo kizuri, chombo cha thamani ambayo ni dhahabu, chombo cha dhahabu, utaheshimiwa na mume wako, Mungu atakuheshimu. Na kama uko kazini unafanya kazi, umeajiriwa ofisini, ninakuhakikishia watakuheshimu. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, watakuheshimu wale wateja, wafanyabiashara wenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wanapokutazama, wanakutazama kwa mtazamo wa chombo cha thamani, chombo cha kupata heshima. Sasa tusome maandiko. Nitasoma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Tuone Mungu anawaelekezaje wanaume. Japokuwa leo siongei habari za wanaume, lakini nataka tuone Mungu anasemaje kuhusu mwanamume na kuhusu mwanamke. Mstari wa 7 katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Haleluya! Kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Huu mstari naupenda sana, ngoja niurudie. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tangia niliposoma andiko hili nikalitafakari kwa kina, nimethubutu kufuatilia. Kila harusi ninapoalikwa, ninapoenda, huwa napenda sana kumsikiliza mchungaji. Je, mchungaji ataongea juu ya mwanamume kwamba anapaswa kumheshimu mkewe? Nimesikiliza harusi nyingi, ndoa nyingi nimezisikiliza, lakini kitu ninachokisikia kwa wale wachungaji, jamani, samanini sana, ninasikia mchungaji anasema wewe dada umheshimu mume wako, umpende, umtii na umnyenyekee. Mwanamume naye anaambiwa kidogo tu kwamba umpende mke wako. Lakini ninapoangalia maandiko au tunapoangalia andiko hili ambalo limeandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro, Biblia inasema mwanamume akae na mke wake kwa akili na kumpa heshima. Ninasikitika sana kwa sababu nimekutana na malalamishi mengi kwa wanandoa. Utakuta mwanamume analalamika sana, anasema Mama Shega, naomba unisaidie, msaidie mke wangu, mke wangu aniheshimu. Sasa ninajitahidi kuwasaidia na kutaka kuwaonyesha hawa wanandoa, hasa kumwonyesha huyu mwanamume kwamba mbona maandiko hayasemi kwamba mke anatakiwa kuheshimu wewe? Mke anapaswa akutii na akunyenyekee. Basi ninajitahidi kuwasaidia na Wako wa baba ambao wanakubali kwamba kweli niko tayari kumpa mke wangu heshima, lakini wengine wanajisikia uzito fulani kwamba yani mimi nimheshimu mke wangu, lakini ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa hebu leo nisiongee sana kwa habari ya wanaume, nitaongea kipindi kingine, lakini nataka niendelee kujikita kwa mwanamke, kwamba Biblia inasema mwanamke apewe heshima na mume wake. Lakini narudi kule kule kwamba mume anawezaje kukupa heshima? Mwanamume anawezaje kumpa mke wake heshima kama hamuoni kwamba ni chombo cha thamani? Hajamuona kwamba huyu mwanamke yuko kwenye viwango vya dhahabu, kwa sababu chombo kizuri cha thamani ni chombo cha dhahabu. Na kwenye Timotheo ameandika. Mimi katika maisha yangu niliposoma maandiko haya nikaamua, nikapenda kwamba niwe chombo cha dhahabu, kwa sababu chombo cha dhahabu ni chombo cha thamani sana. Hebu ngoja niongee kidogo kuhusu dhahabu. Niongee, nitumie Kiingereza process au kanuni ya dhahabu. Dhahabu ili iwe dhahabu nzuri, dhahabu safi, kabla haijapelekwa sokoni, kwanza inachimbwa. Na tunafahamu kabisa kwamba dhahabu haipatikani kirahisi, hasa dhahabu ile nzuri safi haipatikani kirahisi, huwezi kuipata juu juu. Na wale wanaochimba wanachimba chini sana. Wakishaipata ile dhahabu wanaichukua, wanaisafisha. Ikishasafishwa inapelekwa kiwandani, inachongwa, alafu inakaa katika shepu kulingana na huyu aliyeichonga jinsi anavyotaka. Akishaichonga akimaliza, anaipeleka sasa sokoni. Lakini pia kabla pia hajaichonga, kuna hatua nyingine ya kuingizwa kwenye moto. Nilizungumza kipindi kilichopita kwamba dhahabu kwa kadri inavyoingizwa kwenye tanuru la moto ndivyo inavyozidi kung'aa. Kwa hiyo hii dhahabu ikishachomwa, ikishaonekana imeng'aa, inachongwa vizuri, alafu inawekwa sokoni. Sasa wale wauzaji wakiangalia ile dhahabu imekwanza ni safi, imechongwa vizuri katika shepu nzuri, ndipo wananunua kwa ajili ya kupeleka kufanyia chochote anachotaka. Sasa nije kwa mwanamke. Kama Biblia inasema mwanamke ni chombo na ni chombo cha thamani kulingana na maandiko jinsi yanavyosema. Wakati mwingine niseme tu ni bahati mbaya, kuna kijana au wewe baba umeoa mke ambaye ni dhahabu ambayo ilikuwa bado haijasafishwa, na uliposhauriwa, ulipoonywa kwamba hebu subiri hii dhahabu isafishwe, subiri ichongwe, subiri iingizwe kwenye tanuru ili itoke kuwa dhahabu safi, ulikataa. Ninasema hivi kwa sababu nina ushuhuda wa wababa wengi wanalia na wengi wanakuja kunililia, hasa wale ambao niliwashauri wanakuja kunililia. Oh, Mama Shega, utanisaidiaje? Mke wangu ana tabia hii na hii na hii. Wengine huwa nawashauri mapema, namwambia huyu binti ambaye unataka kumuoa sasa hivi, hebu subiri kidogo, ninamuona ana tabia 1 2 3. Wakati ninapomshauri kwamba asubiri kidogo, maana yake ni kwamba kwa sababu huyu mwanamke ni wa thamani, ni kwamba apelekwe, aingizwe kwanza kwenye tanuru, asafishwe, atoke chombo safi, dhahabu safi, halafu pia achongwe. Kuchongwa kwa mwanamke ni semina mbalimbali au mafunzo mbalimbali ambayo tunawapa mabinti. Tunamketisha huyu binti, tunamweleza, tunamwambia 1 2 3. Kama mimi ambaye nimeshakaa kwenye ndoa takribani miaka 40, nimeona mengi, nimesikia mengi, nimejifunza mengi. Na katika haya mengi ambayo nimeyaona na kujifunza, ninaweza nikawasaidia wamama wengine, naweza nikawasaidia mabinti. Sasa binti ninapojaribu kumsaidia, utakuta kijana wakati mwingine anakuwa na haraka sana. Ah, mama mimi na haraka, nataka mwezi huu usiishe bila kumuoa huyu binti. Sasa kwa sababu ni yeye anaye, anaambia okay, haina shida, lakini kama utapata shida, kama utapata raha ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo basi mchukue. Anamuoa. Baada ya mwezi mmoja anakuja tena kwangu, oh mama, mwanamke huyu anifai. Namwambia sasa, kwa hiyo unataka kufanyaje? Anasema unataka kumwacha. Ambia hapana, Kama ni kwa habari ya kumwacha, usiniambie mimi habari hizo, kwa sababu mimi sifahamu habari ya kuachana. Mimi najua ya kwamba Mungu kwanza anasema anachukia kuachana. Ninachojua ni kwamba watu wanakaa, wanarekebisha, wanatengeneza, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa habari ya kuachana, hicho kitu sitaki kukisikia katika masikio yangu. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri au vijana, na hata sasa hivi kama kuna kijana ambaye unanitazama sasa hivi na inawezekana una mchumba, hebu vuta subira kidogo. Haraka ni ya nini? Kwa sababu hicho unachofikiri kwamba labda utakipata kwa mke wako haitakuwa kama unavyoona. Wengi wanalia na wengi wanajuta kwa sababu amechukua chombo ambacho kwanza kilikuwa hakijasafishwa, kilikuwa hakijatengenezwa vizuri. Na wamama tupo kwa ajili ya kuwatengeneza mabinti ili waende katika ndoa wakiwa ni vyombo vizuri, vyombo vya dhahabu, vyombo visafi vinavyomfaa Mungu kwa kila kazi iliyo njema, na pia chombo kisafi kinachomfaa huyu wewe mwanamume na kwa kila kazi iliyo njema, pia hata katika familia. Hebu nieleze tena kidogo, kuna kifungu kingine hapa ambacho pia kinanitia moyo sana, na pia niwaambie wakina mama. Anasema hivi, na urudia huu mstari kwa ajili ya kupata hicho kipengele ninachokitaka. Anasema kama chombo kisicho na nguvu. Kama chombo kisicho na nguvu. Yaani Biblia inasema huyu mwanamke apewe heshima kama chombo kisicho na nguvu. Sasa hapa ndipo jamii ilipopoteza. Wanaume wengi kuna kitu hapa wamekipoteza. Wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Nilipokuwa natafakari maandiko haya, nikaja kugundua ya kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu. Mwanamke sio ndege. Mwanamke sio popo. Mwanamke sio njiwa. Kwa sababu tukiambiwa sisi wanawake ni viumbe tena dhaifu, maana yake tunamkosoa Mungu. Maana yake tunataka kumwambia Mungu aliyesema katika kitabu cha Mwanzo kwamba namfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye. Maana yake Mungu ametengeneza chombo dhaifu? Hapana. Mungu aliposema namfanyia msaidizi wa kufanana naye, ana uhakika anamfanyia msaidizi mwenye nguvu. Anafanya chombo, anamtengenezea chombo chenye nguvu. Na siku zote tunafahamu ya kwamba msaidizi hawi dhaifu. Mkono wa kushoto unadharauliwa sana kwa sababu unafanya kazi siwezi kusema, lakini mnafahamu kwamba kwa habari ya usafi tunapoenda benki, acha niite benki kuu, utaelewa maana yake nini. Mkono wa kushoto ndio unaotumika, lakini huu mkono umedharauliwa sana kiasi kwamba hata ukimsalimia mtu kwa mkono wa kushoto anakuona yani ni kama umemdharau. Mkono wa kuume umepewa heshima sana kuliko mkono wa kushoto. Na pia mkono wa kushoto ukimpa mtu kitu chochote hafurahi, yani anaona kama umemdharau. Naona hata jinsi unavyowakemea watoto. Mtoto akimsalimia mgeni kwa mkono wa kushoto, unaona jinsi unampiga kakofi kadogo. We, hapana, msalimie kwa mkono wa kuume au mkono wa kulia. Yani mkono wa kushoto umedharauliwa sana. Lakini huu mkono, mimi ningeweza kusema wapendwa, kwamba huu mkono usingefaa kwa kweli udharauliwe, kwa sababu mkono wa kulia ni kweli una nguvu, ni kweli unafanya kazi kubwa na kazi nzito, lakini peke yake huu mkono wa kulia hauwezi pasipo kusaidiana na mkono wa kushoto. Kwa hiyo mkono wa kushoto ungepewa heshima, mimi ndivyo ninavyoona. Na sijui ni kwa nini huu mkono wa kushoto umedharauliwa, yaani mpaka sasa sijajua ni kwa nini. Lakini pia basi kwa neema ya Mungu huu mkono wa kushoto kwa wanawake tunamshukuru Mungu. Sina pete hapa lakini tunamshukuru Mungu, basi angalau huu mkono, angalau kidole kinavalishwa pete kuonyesha ya kwamba huu mkono unapata heshima. Sasa sawa, unaweza ukaniambia Mama Shega, kwani hapo unaongea nini? Mbona hata mwanamume anavalishwa pete? Ni sawa, lakini nyewe wanaume mnavalishwa pete moja tu, mwanamke anavalishwa mbili. Yaani ya kwanza ni ile inaitwa engagement.
Alafu kunakuwa na sherehe, pati nzuri, tunakula, tunakunywa, dada huyu tunamvalisha vitenge, kanga, yani ni vigelegele, tunamvalisha mashada, maana yake amevalishwa pete moja. Sasa pete ya pili ni ile ya harusi. Sasa wewe umebaki na kapete kamoja, mwanamke amebaki na pete mbili kwa mkono huo uliodharauliwa. Sasa kwa maana hii nataka kuambieni wa baba, nataka kuambieni wa mama ya kwamba sisi ni wasaidizi. Tunaonekana kama vile hatuna maana, tunaonekana kama vile hatuna thamani, tunaonekana kama vile sisi si kitu, lakini nataka niwaambieni tuna kitu cha ziada. Kama vile mkono, kidole hiki kilivyoheshimiwa kikapata pete ya ziada, na sisi ndio hivyo hivyo Mungu ametupa kitu cha ziada. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba hebu jipe moyo wewe mama, usijidharau wala usijipuuze. Na kila mahali ninapokwenda kufanya semina ya kina mama, ninawaambia kwamba tufute neno linalosema mwanamke ni kiumbe dhaifu, kwa sababu neno linaumba. Ndani ya vinywa vyetu tumewekewa uwezo wa kuumba. Kwa hiyo wakati mwingine ni kweli tunakuwa dhaifu kwa sababu ya matamshi ya wanaume. Kila mwanamke huko barabarani, wakiwa wanashona, wengine wakiwa masokoni, wengine wakiwa kwenye ufundi ujenzi, mahali popote tusikia, mwanamke ni kiumbe dhaifu bwana, mwanamke ni kiumbe dhaifu bwana. Okay, sawa, mimi naweza nikakubali kwa sehemu, lakini je, chochote kilicho kidhaifu hakisaidiwi? Na kama sisi wanawake ni viumbe dhaifu, tunasaidiwaje? Nyie wanaume ambao mnasema mna nguvu, mnatusaidiaje katika udhaifu wetu? Wakati mwingine huwa nauliza, udhaifu wetu sisi wanawake uko wapi? Maana mimi siuoni. Mungu hapa anasema chombo chenye nguvu, lakini jamii inasema kiumbe dhaifu. Sasa udhaifu wetu uko wapi? Ninaomba mniwie radhi wa baba kama mnatazama au kama unasikiliza, naomba tu niwie radhi, sitasema sana, lakini hivi nataka kuuliza, na sio kwamba nawadharau, hapana. Anayesaidiwa na anayesaidia, nani aliye na nguvu, nani aliye dhaifu? Kwa sababu Mungu amesema nitakufanyia msaidizi. Na wewe mwenyewe baba, nyewe wa baba, si mnajua kabisa kwamba kuinama kupiga deki huwa hamwezi? Si mnajua kabisa huwa kuinama kufua nguo hamwezi? Si mnajua kabisa kwamba kusugua masufuria hamwezi? Mnapika masufuria yanakaa hapo mpaka yanaota ukungu fulani, kwa sababu unashindwa. Ndio maana vijana wengi wanakula kwa mama ntilie. Anakula kwa mama ntilie mpaka atakapooa, ndipo hapo sasa nakula chakula kizuri. Matembele mazuri wa vijana wengi wanakulaga kwa mama ntilie, lakini akishaoa ameshaleta msaidizi mzuri mbunifu. Ngoja hapo niongeze, kuna kitu kimekuja. Unajua mwanamke bwana, mwanamke ni wa thamani. Mwanamke sio kiumbe kidhaifu, mwanamke ni chombo cha thamani. Unajua mwanamke ukimletea matembele hakuletei matembele pale mezani. Mwanamke ukimletea unga unaupeleka moja kwa moja jikoni, wewe unakaa mezani unaangalia TV, hakuletei unga, anakuletea ugali. Mwanamke ukimletea nyama unaipeleka moja kwa moja kwenye friji, hakuletei nyama pale mezani, anakuletea nyama ambayo imechemshwa vizuri, imerostiwa vizuri, imekangwa vizuri, yani alafu tunajua kuweka chumvi nzuri kwa sababu tunaonja. Wakati mwingine tunazidisha kwa bahati mbaya, lakini tumepewa kipaji fulani ambacho nyie wala hamkiwezi. Sasa hapo nani aliye dhaifu jamani? Mimi sitaki kusema wala msinichukie wala msikasirike wala msinune, lakini hebu angalia wewe mwenyewe hapo aliye dhaifu nani? Mwanamke huyu huyu anabeba mimba miezi 9. Yaani wewe tu, yani kuna kitu fulani tu umekiweka tu hapo tumboni mwake kidogo tu, ni tunasema kiduchu kiduchu, hakionekani, lakini kwa miezi 9 huyu mama anakuletea bonge la mtoto wa kiume, bonge la mtoto wa kike. Alafu sasa eti huyu mama haitwi, huyu mtoto haitwi kwa ukoo wa mke wako, anaitwa kwa ukoo wa mwanamume. Jamani, yani mpaka hapo kweli hamuoni kwamba tunastahili kupewa heshima? Bado mnatuita sisi ni viumbe dhaifu.
Alafu katoto hako hako kamezaliwa, katoto kachanga. Huyu binti ni mara yake ya kwanza kumpakata mtoto, lakini ana ustadi wa kumpakata yule mtoto na kumnyonyesha. Haya sasa, wewe baba umeletewa katoto kazuri, na mnapenda sana wa mwanze na mtoto wa kiume. Haya sasa unauliza, ehe, umeniletea nani? Nimekuletea dume. Aha, unafurahi. Haya basi mpakate. Unaweza? Mnasema hapana hapana, mikono yenu sijui ikoje, mimi hata sielewi. Yaani mna mamikono ya kushika matofali, ya kunyanyua mamizigo yale mizigo ile mizito mizito, lakini kupakata katoto kako mwenyewe mwenyewe, yaani katoto kametoka viunoni mwako huwezi, eti mpaka awe mkubwa, eti shingo yake haijakaa vizuri. Jamani, sasa nampakataje? Mwanamke ndo anakufundisha sasa. Mke wako, yaani huyo anaitwa ni chombo dhaifu, chombo hakina nguvu, huyo huyo ndiye anayekufundisha. Jamani, mume wangu, basi hebu mshike namna hii. Unashika dakika 2 umeshachoka, unamrudishia. Alafu anakusaidia kukulelea haka katoto mpaka katoto kanakuwa. Alafu huyu dada hafundishwi, lakini anajua namna ya kumkogesha huyu mtoto, maji yasiingie puani, sabuni isiingie machoni, maji yasiingie kwenye masikio. Yaani anakalea katoto, anakusaidia we mwenyewe mwanamme. Alafu eti mnakaa mnajivuna mwanamke, mnasema mwanamke ni chombo dhaifu. Jamani, sisi sio dhaifu, jamani, sisi tuna nguvu. Hata Mungu wetu ni shahidi, aliyetuumba sisi ni vyombo vyenye nguvu. Kwa hiyo huyu dada ukishampaka katoto sasa, nakwambia atakakogesha vizuri, kingine kinaruka ruka ndani ya maji, lakini atakakogesha vizuri, atakakafuta, basi kakishakuwa kwa ni haya, nipe basi mtoto wangu. Vikianza kupata nguvu vile vitoto, ndio mnajitia sasa, wanaume ndio wanajitia. Basi nipe niende naye. Nasema hivi kwa sababu namuona na kijana wangu, nakwambia popote anapoenda yuko naye. Mwanangu, nimekuja na mtoto wangu, mamake nimemwacha nyumbani. Yaani sasa ndio eti anajiona anaweza kutembea na mtoto wake, lakini kumlisha hawezi, kumkogesha labda kwa sasa hivi kwa sababu kamekuwa kakubwa kakubwa. Wanawake tunaweza, wanawake tuna nguvu. Hebu basi kwa hayo machache tu, yapo mengi, lakini kwa hayo machache tupeni heshima jamani. Lakini hata kama hamtatupa kwa sababu hamtaki, tutajipa sisi wenyewe na Mungu wetu aliyetuumba atatupatia heshima. Sasa ngoja niseme kitu kingine. Mnasema eti sisi wanawake ni viumbe dhaifu na ndio maana mnatutawala, eh? Sasa niwaambieni kwa taarifa yenu wanaume, niwaambie kwa taarifa ya wanaume, mmeacha kutawala samaki wa baharini, mmeacha kutawala ndege wa angani na wanyama wa porini, kwa sababu Mungu amesema kwamba amemuumba mwanamke na mwanamume wakatawale. Wakatawale nini? Samaki, ndege wa angani na wanyama wa porini. Sasa mmeacha kutawala. Kwa hiyo samaki, ndege wa angani, wanyama wa porini wamekosa mtawala. Mtawala ameamua kumtawala mtawala mwenzie, kwa sababu Mungu amesema sisi wote ni watawala, lakini watawala wa kuheshimiana. Siku nyingine, kipindi kingine nitaongea vizuri kwamba tunatawalaje kwa heshima. Sasa uwezi unamtawalaje mtawala mwenzako? Sasa hawa ndege wanatawaliwa na nani? Sasa wanyama wanatawaliwa na nani? Kama kila mwanamke kila mwanamume anasema hey, Mungu amesema ya kwamba mwanamke lazima atawaliwe. Ni sawa, lakini nitakuja kueleza vizuri hapo baadaye. Sasa mwanamke, Biblia inasema ni chombo chenye nguvu. Nguvu ya mwanamke iko wapi? Nguvu ya mwanamke iko katika roho. Ni kweli katika mwili huu hatuna nguvu, hatuna mabavu. Nguvu iko kwa mwanamume. Ndio maana nyie mna uwezo wa kunyanyua vitu vizito. Lakini nguvu inayosemwa hapa kwamba mpe heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana yake ni mamlaka. Mwanamke hana mamlaka katika familia, na ni kweli ndivyo tunavyowafundisha wakina mama. Na hata sasa, acha niongee na wamama, niwageukie wanawake, ya kwamba wanawake hatukupewa mamlaka. Ninashangaa, unajua kuna wanawake wengine wanatia aibu na wanatutia aibu sisi wanawake wenzao, kwamba anataka atawale, anataka awe yeye ndiye msemaji wa mwisho, anataka awe ndiye mwamuzi wa mwisho. Mwanamume akisema hivi, mke anasema hapana, mimi nimesema tufanye hivi na hivi. Wakati mwingine kuna mwanamke anaweza kaondoka nyumbani hata bila kuaga, Anarudi tu muda wote anaotaka kwa sababu anajiona kwamba na yeye ana mamlaka. Hapana, hapana. Au anaweza akaamua tu, mume wangu, kesho nasafiri. Unasafiri unaenda wapi? Wewe ni nani hata unajichukulia maamuzi, hata unajichukulia mamlaka? Na mume akiwa mkali anasema mume wangu mkali sana. Ndio, lazima uwe mkali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke hatukupewa mamlaka ya kusimamia ndoa, hatukupewa mamlaka ya kuwasimamia hao waume zetu. Tumepewa mamlaka ya kiroho, lakini mamlaka ya mwisho, msemaji wa mwisho ni mwanamume. Tukitaka kusafiri mpaka tuombe. Wanaume wao hawatuombi kusafiri, lakini sisi wanawake inabidi tuombe. Hata mimi pia mwenzenu huwa naomba, hata kama ni msiba umetokea kwenye familia yangu, ninarudi pale nyumbani, ninaangalia ni muda gani niweze kuongea na mme wangu. Namwambia mme wangu, si umesikia habari za msiba huu tulioupata? Nilikuwa nakuomba basi nisafiri kesho. Sasa unasafiri haraka namna hiyo, hujaacha mipango nyumbani, sasa unasafirije? Safirije? Ambia hapana mume wangu, nitajitahidi tu, nitaweka mipango kuanzia hata sasa hivi, kila kitu kitakaa vizuri kweli, na huko jikoni kote utaweka kila kitu, hamna shida, kila kitu na nguo zangu, kila kitu mume wangu nitakiandaa, kitakuwa vizuri. Labda umpate mume kama wa kwangu. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwamba hata nikiomba kibali namna hiyo ataniambia nenda. Lakini haya mambo mengine nasema mke wangu hapana, umechoka sana, nenda tu, nenda tu, haina shida, haina shida, hiki nitafanya, hiki nitafanya, nenda tu. Kwa hiyo nazidi kushuka na kunyenyekea, kwa sababu hata hivyo huyu niliyempata wa kwangu ni kwa neema tu. Sasa wanawake ambao mnachukua mamlaka, mnachukua madaraka, ni makosa, ni mbaya, na Mungu hapendi kwamba mwanamke uwe juu ya mume wako. Na nimesikia malalamishi mengi, wanaume kweli wengi wanalalamika, wengi wanahuzunika kwa sababu ya mwanamke anataka kuchukua nafasi ya mwanamume. Lakini nataka nikuambie wewe mama ya kwamba sisi hatukupewa kuwa na maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho ni ya mwanamume. Na wala usikasirike, wala usichukie, wala usihuzunike, wala usione uchungu wowote. Ndivyo maandiko yanavyosema na ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini ukitaka kupangua hilo wazo lake, ukitaka kupangua utaratibu wake, kama unauona utaratibu wake hauko sahihi, kama anapanga safari ambazo si za muhimu, sasa usibishane naye wala usiseme unatumia hela ovyo ovyo. Chukua mamlaka ya kiroho, anza kuingia kwenye maombi, omba na kuamuru hiyo roho inayomsukuma kusafiri ovyo ovyo imuondoke. Unasema katika jina la Yesu, safari hii naivunja, safari hii naiharibu kwa jina la Yesu. Unashangaa usiku anakuambia nimekaidi sisafiri tena. Sasa kwa hekima ya mwanamke unamwambia jamani, mume wangu, unamchekesha kidogo, jamani, yani umenisumbua, yani nimehangaika kupiga viatu brush, nimekupangia na nguo, yani hata usafiri tena. Bwana mimi nimeghairi, sitaki kusafiri tena. Wala usiseme ndio nimeomba, kwa sababu si nikwambia mimi nina mamlaka, si nikwambia si wanawake tuna nguvu. Usiseme namna hiyo. Bado endelea kushuka na kunyenyekea, kwa sababu mamlaka ya kiroho hayasemwi. Yani ni matokeo, matokeo yakitokea, matokeo yakijidhihirisha, yani hapo hakuna kuongea. Acha matokeo yenyewe yaongee, lakini wewe mama nyamaza kimya na mume wako atakuheshimu. Ngoja nisome andiko lingine ambalo nadhani litakuwa ni andiko letu la mwisho, na hili litakubariki sana na kila mwanamke ambaye anatusikiliza kwa muda huu, ananisikiliza kwa muda huu, ili andiko litamsaidia. Ninasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari ule wa 10. Maandiko yanasema hivi: tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru la mateso. Mstari wa 11, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Kumbe Mungu hataki jina lake litiwe unajisi. Katika ndoa zetu, wakati mwingine wanawake tunaweza tukalitia jina la Mungu unajisi, lakini Mungu hataki jina lake litiwe unajisi. Ndio sababu anatusafisha kila wakati. Katika mstari huu anasema nimekusafisha, anasema si kama, ngoja nirudie, tazama nimekusafisha, Kwa hiyo wanawake tumesafishwa, tumetakaswa na damu ya Yesu. Anasema lakini si kama fedha. Nimekuchagua katika tanuru la mateso. Ngoja niongee kitu hapa. Wapo wanawake wengine ambao walipata mateso fulani tangia usichana wao. Kama mimi hapa, kuna mateso niliyapata kwenye usichana wangu. Kuna changamoto nilizipitia mpaka nilitamani kufa. Na nikaenda baharini kwamba nijitupe nife. Saa 11:30 asubuhi. Kuna liroho lilikuwa linanisukuma, nenda kajiue, nenda kajiue. Lakini nilipofika pale baharini, nataka tu kujitupa, nikasikia sauti, usijiue. Siwezi kuendelea mbele zaidi, labda Mungu akitujalia wakati mwingine naweza nikatoa huu ushuhuda kwa kirefu. Lakini kwa kifupi ni kwamba zile changamoto nilizokutana nazo mpaka zikanipelekea kutaka kujiua, na yale mateso nilikuwa nayapata, kumbe Mungu alikuwa ananiona. Moto ule nilikuwa naupitia, Mungu alikuwa anauona. Na baada ya kuokoka, baada ya kuolewa, nikagundua kwamba aha, Mungu amenitoa, amenichagua katika tanuru la mateso. Amenichagua niwe mwanamke mzuri, amenichagua niwe mtumishi, nimtumikie yeye, nifanye kila kazi iliyo njema katika ufalme wake, nifanye vizuri na hata nyumbani kwangu nifanye vizuri. Sasa anasema hivi ya kwamba nimekuchagua, nimekuchagua katika tanuru la mateso. Jamani, ni kuchaguliwa wanawake. Wewe umepata neema, umeolewa na huyo mume uliye naye. Jamani, ni kuchaguliwa. Hebu jaribu kumuuliza huyo mume wako. Jaribu kumuuliza kwamba alichumbia wasichana wangapi? Akawaacha wote, akakupenda wewe. Ni Mungu amekuchagua. Mimi sijawahi kumuuliza mume wangu, lakini labda siku moja nitamuuliza kwamba hivi alichumbia wangapi. Mimi binafsi kuna siku nilikaa nikaanza kupiga mahesabu, vijana wangapi walinichumbia, nikakuta ni vijana 8, wa 9 ni Shega. Yaani pendo langu likaangukia kwa Shega, wengine wote nikawa crush, wengine wote nikaona hawanifai, lakini Shega ndiye ananifaa. Lakini pamoja na hayo, naona ni Mungu alinichagua, na kwa sababu amenichagua kutoka kwenye tanuru la mateso, amenisafisha kuwa chombo kisafi, amenipenda niwe na Shega, nikae na Shega. Na wakati napokaa na Shega, Mungu anataka jina lake lisitiwe unajisi. Oh, haleluya. Mama, nataka nikuambie hivi, kulingana na andiko hili, huyo mume uliye naye ni chaguo la Mungu. Na wala usiseme ni mwanamume gani hili, ni mwanamume gani liko namna hii. Hata kama yuko namna gani, kwanza mume wako hajawa mbaya zaidi ya Nabali. Tutakaposimamishwa mbele za Mungu, mke wake Nabali Abigaili atasimamishwa mbele yako. Alafu utaulizwa, je, mume wako alifikia viwango vya Nabali? Linabali lilikuwa halina adabu, lilikuwa libaba lijeuri, likatili, lichoyo, lilikuwa libaba ambalo halina lilevi, lichoyo, lilikuwa halipendi watu. Je, huyo wa kwako hata viwango vya Nabali hajafikia? Alafu unaanza kulalamika. Oh, alafu unaanza kukumbuka, he, ningechumbiwa hivi, yule fulani alinichumbia, jamani nikamkataa, ningempenda yule. Na nataka nikuambie too late. Hayo ni majuto, ni mjukuu. Hebu acha kufikiria wachumba wa zamani, huyo uliye naye ndiye wa kwako. Mungu amekuchagua uwe naye. Kaa hapo kwa heshima, kaa hapo kwa adabu, kaa naye hapo. Umeshamzalia watoto, maana yani watoto wenu, lakini tunasema umemzalia watoto kwa sababu watoto wanakuwa ni wenu wote, lakini kwa lugha ambayo imezoeleka tuwezi kuitangua, tunasema ni watoto wake. Umeshamzalia watoto wake, kaa hapo hapo, huyo ni wa kwako. Lakini naamini kitu kimoja, ukikaa kama chombo cha thamani, ukikaa kama dhahabu iliyosafishwa, nina uhakika upo uwezekano wa kumbadilisha huyo mwanamume. Mwanamume anaweza akabadilika, kwa sababu Mungu ndiye anayemjua na Mungu ndiye anayekujua. Atambadilisha na utaisikia ile furaha ya ndoa, utasikia amani ya ndoa. Mama mpendwa unayesikiliza, baba unayesikiliza, kijana unayesikiliza, unayeniona, ninataka nikuambie ya kwamba upo uwezekano kabisa wa Mungu kumbadilisha huyo mwanamume. Ninaomba ya kwamba Kupitia masomo haya, ukiyazingatia masomo haya, wewe mama, nina uhakika unaweza ukasafishwa. Mungu anaweza kakutengeneza, kakubadilisha, ukawa chombo kisafi cha kumfaa Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Mungu awabariki. Tukutane tena kipindi kingine na wakati kama huu. Amen.